Ni siku ya Jumapili asubuhi ya leo ambapo ninaamini kwamba umeweza na kuamka ukiwa umejiandaa vizuri ili kwa siku ya leo ukaweza na kufika kanisani, ukaweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana yani Mungu kutuweka, kutulinda, kutuongoza kwa wiki yote, majibu mengi, yani maombi mengine kujibiwa, sio kwa nguvu zako, bali ni kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Na inafaa tufike kanisani ili tukaweza na kumshukuru. Iwe ni kumtolea sadaka, iwe ni kumtolea fungu la kumi, iwe ni kumtolea utumishi wowote ule ambao mko nao kwa siku ya leo, mshukuru tu. Fika kanisani uweze na kumshukuru, maana sio kawaida tu kuona tu wiki imeisha tu hivyo, sio kawaida, lakini ni kwa nguvu zake. Hata hapa katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka tunamshukuru, maana ameweza na kutuongoza hiyo wiki yote, kila asubuhi tukiamka hapa ili tukaweza na kukuletea neno la Mwenyezi Mungu. Sio kawaida, bali tu ni kwa neema za Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu asubuhi ya leo ninakukaribisha pia katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ruth Sammy akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo amekuwa akifanya hizo siku zingine. Karibu ili tukaweze na kupokea hizo baraka.
Basi ndugu zangu na dada zangu katika jina la Yesu Kristo, naomba kuwasalimia hamjambo, nami si jambo. Yapata siku ingine ya saba ya Jumapili ambayo namshukuru Mungu, manake tangia Jumatatu tulikuwa pamoja na hewani, na sasa naja kwako Jumapili hili nikukaribishe katika mahubiri ya mwisho wa wiki hii ambayo tumebarikiwa pamoja. Basi kwa wakati huu naomba niweze kusoma neno la Mungu ambayo hata kutuongoza katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 30 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Basi nasoma katika jina la Yesu. Ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi, waendao kuteremkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumainia kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Kwa maana wakuu wake wako Soani, na wajumbe wake wamefika Anesi. Wote watakaonea haya watu wasioweza kuwafaidia, wasio na msaada wala faida, bali ni aibu na sababu ya kushutumiwa. Basi hiyo ni neno la Mungu, tuombeni. Ni asante Mungu Mwenyezi, tukitoa asante na shukurani kwako kwa maana umwema, wema wako na fadhili zako ambazo hazina kipimo kwetu. Twalihimidi hilo jina lako tukiliinua, manake sisi hatuna Mungu mwingine. Ni wewe Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Musa, Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu. Wakati kama huu ninapoomba pamoja na mtazamaji, ukatufikie na njia ya mwanya sana, Na maombi haya yakaweze hakika kufikia wengi, na Mungu wetu ukaweze pia kutufunulia neno lako likawe la manufaa kwetu. Naomba nikijua utanitumia na Roho wako Mtakatifu atanisaidia, katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu tunaomba, amen. Basi lengo hilo tutakayokuwa nayo siku ya leo ni kwamba tusirudi tena Misri. Tusirudi tena Misri. Ninapotamka hiyo tamko, tunajua ya kwamba kulikuweko na wana wa Israeli, Mungu ambaye aliweza kuwatoa katika makabila mengi na akawaita wana wa Israeli kama watoto wake. Na alipokuwa akienda pamoja na wao, akisema nao kupitia manabii na watumishi wa Mungu wale alikuwa amewaweka, wakati mmoja wao wakamkosea, wakaanza kuabudu miungu, jambo ambayo ilimfanya Mungu kukasirika. Alipotuma manabii kwao hawakuweza kuwasikiliza. Basi Mungu akawaachilia mikononi mwa maadui wake, na hivyo hivyo wakabebwa mpaka nchi ya Misri katika uongozi wa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Farao. Walipokuwa kule, walifanya kama vile tujuavyo kazi nyingi ngumu ambazo ziliacha wengi wakiwa wamekufa na wengi wakiwa hawana nguvu. Na pamoja na hayo, kulikuweko na watu walikuwa tu wanaendelea na kumuomba Mungu, Mungu ambaye ni wa kweli na Mungu ambaye ndiye muumba wao. Na wengine wakaingililia hiyo miungu ya Farao, wakaanza tu kuabudu hiyo. Na wenye walikuwa wanaomba, Mungu akatumana kwao, manake alisema ashasikia kilio chao, akamtuma mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa Musa. Na Musa kwa mkono wa Mungu akawatoa Misri. Alipowatoa Misri kwa mkono wake Mungu, wakavuka mpaka wakaingia ile nchi ya ahadi Mungu alikuwa amewaidia. Walipoingia pale, ndipo waliweza kurudia kuabudu hiyo miungu, wakahasi Mungu. Hawakuwa wanasikiliza au manabii walikuwa wametumwa kwao. Basi kama vile tumesoma katika hii mistari, katika hiyo Isaya 30, tumeona ya kwamba hao watu walikuwa ninataka kusema tu, walikuwa wanapata mashauri kutoka kwa watu wengine mbali si Mungu. Ndio Mungu ameandika, ole wenu mpatao mashauri kutoka kwa watu wengine na sio kwangu. Jambo ambalo alikumpendeza Mungu, alikumfurahisha Mungu. Kumbe ukiwa penye huko, ukitaka kufanya jambo lolote lile, kumbe unapaswa kumuuliza Mungu, utafanya nini? Uulize hakika mawaidha kutoka kwake Mungu. Na utaulizaje? Katika maombi, enda kwa maombi, muulize Mungu ukiomba, hii imekuwa hii na imeenda hii, nifanye nini Mungu wangu? Kwa hivyo mawaidha, ulize Mungu, kwa sababu Mungu akosi neno nzuri kwako, na hata kosa baraka, na hata kosa kukuinua penye huko. Kwa hivyo akasema, hawa watu wangu ambao niliwatoa Misri, sasa wameanza kuulizia mawaidha kutoka kwa watu wa Misri. Basi Mungu akupendezwa na Mungu atapendezwa na sisi endapo tutaulizia mawaidha kutoka kwa watu wengine. Ukipatwa na shida, jaribu kumwomba Mungu, jaribu kumwendea mtu wa Mungu, jaribu hata kuulizia Roho wa Mungu ufanye nini, uende wapi. Kwa hivyo Mungu atakuwa na jibu yako, ni kwa maana Hawapendezi na watu wakienda kuulizia, maanake waliuliza mpaka hata ikiwa ni ibada zingine kweli, hata walikuwa wanapitisha watoto motoni na mambo mengine, hata walikuwa wanaenda kwa waganga. Basi ni kwa maana walipata mawaidha mabaya. Ningekuwa wewe ningebadilika, ningekuwa wewe singerudi Misri tena. Jambo lingine ambalo Mungu anahitaji na ndio aliwaambia ni kwamba utakapouliza, ulizia kinywani mwangu. Mbona Mungu anasema hivyo? Anaamka kila asubuhi, anatuma wajumbe wake ambao ni wahubiri. Mbona uulizi mwili wako ufanye nini kwa ajili ya jambo hii na ile? Uliza kutoka kinywani mwa Mungu, maanake yeye anapeana. Hata kuna watu wanakuwa na unabii wataweza kukutabiria, manake Mungu amewaweka. Kwa hivyo ulizia kutoka kwa kinywa cha Mungu. Biblia imesema ya kwamba walioenda kwa Farao wakaketi hata katika kivuli cha Farao, wakafurahia wakiwa huko na Farao. Waliporudi hilo Misri, Biblia inasema ya kwamba wale kurudi Misri ni kurudi katika dhambi zile ulikuwa ndani yake ulipokuwa haujaokoka. Na ulipookoka ukasamehewa dhambi na ikafikia mahali ukarudi tena katika hizo dhambi. Ndugu yangu na dada yangu, usirudi tena Misri, urudi kwa hiyo dhambi ambayo ulikuwa nayo. Hao wana wa Israeli waliambiwa kwenye wamerudi watandahiri ni kwa nini wameenda huko, kwani ni aibu tu watapata pale, ni kusononeka na kuaibika. Kwa hivyo nakusihi ndugu yangu na dada yangu, kweli Jumapili ya leo usirudi tena Misri. Jaribu kumwambia huyu Farao hautarudi kwake tena. Na huyu Farao ni shetani ambaye kila wakati anatushawishi tuweze kurudi tena dhambini. Kwa hivyo amua na uweze kumwambia shetani utarudi kwake na utakaa na huyu Mungu. Na ukikumbuka ule wimbo unaimbwa, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Basi ndugu yangu na dada yangu, tuaenda Kanaani ya mbinguni, tuwache dhambi kabisa na tumfuate huyu Yesu ambaye anatuita kila wakati. Roho wa Mungu anatushawishi tuwache dhambi. Kwa hivyo tusirudi tena Misri yenye tulikuwa, turudi kwake Yesu Kristo na tukae naye, tutabarikiwa, tutainuliwa na hapo tutafurahia. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wakati kama huu. Tulikuwa tumekuahidi ya kwamba endapo tutaanza na wewe na kuona tamati, tutaweza kukushukuru. Basi pokea sifa na utukufu siwe ni zako kwa ajili ya maneno ya siku ya leo ya mahubiri. Naombea mtazamaji mahali popote aliko, endapo alikuwa amerudi nyuma, ukaweze kumlegeza kwako, kwani wewe ni mwenye uwezo na wewe ni mwenye nguvu. Wale wamerudi nyuma na wanalia kama vile Biblia inasema, kwa Farao ni aibu na kilio tubu. Mungu wetu, endapo walikuwa wamerudi nyuma, ukaweze kuwainua. Endapo wanalia pale, Bwana wapanguze machozi na uwafanye Bwana kusikia neno lako na kukufuata, nao wataweza kufurahia. Mbariki mtazamaji, na hakika pia unibariki na ubariki Mungu wetu kipindi hiki cha Undugu TV, na uwabariki wote, ukikumbuka baba yetu ambaye alikubali kiweko, ukikumbuka wale ambao wafanya kazi mahali hapa, wako uwe juu yao na kukaweze kuwa na baraka kuu. Watakaoingia mahali hapa waweze kupata uwepo wako na nguvu zako. Mahali kokote neno lako litafika, Mungu wetu, kuwa kumebarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo naomba na pia kuamini. Amen. Umbaki salama. Bye bye.
Tusirudi Misri tena. Na asubuhi ya leo hakika nimeweza na kufurahishwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, maana nimeweza na kusikia kweli anaweza na kuimba, ameweza na kutukumbusha hiyo pambio ambayo kwamba tusirudi Misri tena, na akaweza na kutuhimiza kwamba yani kila wakati tukae tukiulizia Mwenyezi Mungu ili akaweze na kutuonyesha njia ambayo inafaa. Yani tuulizie tu Mwenyezi Mungu na tufuate njia yake kila wakati, kila wakati. Tutegemee tu mawazo yake akaweze na kutuongoza kila wakati. Na pia Wakristo wale wa siku hizi tusije tukarudi Misri tena. Hata kurudisha mawazo yako huko. Kama ulitoka, ulitoka. Hata kujirudisha huko. Hata kuona kwamba huko niliacha hiki na kile, huko ninaweza kusaidika hivi na vile. Ukiyafikiria hayo, ukirudisha tu mafikira yako Misri, utaweza na kupotea njia. Kila wakati muulizie tu Mwenyezi Mungu na ataweza na kukuongoza. Tusije tukarudi Misri tena. Shetani akitaka na akijaribu kuturudisha, tunamwambia hapana, huko tuliumia. Hata kama kuna mengine tuliona kwamba yanaweza na kutusaidia, but tuliumia huko, haturudi tena. Vumilia tu hapa tu. Wakati ambapo unasikia ni kama nguvu zimeanza na kuisha, wakati ambapo unasikia kwamba ni kama umeanza tu kulegea tu kidogo, muulizie tu Mwenyezi Mungu, jipeane kwake, usijaribu kurudi mahali ambapo uliweza na kutoka. Ni mbwa tu ndiye huwa anaweza na kurudia matapiko yake na kuyala tena, lakini kwa binadamu hapana. So wakati ambapo tunasema tusirudi Misri tena, wakati ambapo unajaribu kurudi, ni kama vile ambavyo mbwa anaendea matapiko yake anaanza kukula tena. Usirudi huko. Ninajua ni mengi ambayo uliweza na kuyaacha huko, usirudi huko. Najua kuna mtu ambaye anatamani kurudi. Hivyo basi kila wakati tuombe Mwenyezi Mungu akaweza na kuendelea na kututia nguvu mpya ya kuweza na kushinda ibilisi, ya kuweza na kumshinda shetani mwenyewe. Na yule ambaye alikuwa anangojea kabisa ili ukaweza na kurudi Misri, akaweza na kutumia yani vyovyote vile, aone vile ambavyo utaweza na kuanguka, vile ambavyo utaweza na kusahau imani yako, vile ambavyo utaweza na kuaibika, maana wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Usiitikie kurudi tena Misri. Mtangazie kwamba utasimama imara. Mungu mwenyewe ataendelea na kukutia nguvu, na hakika maana unamuulizia Mungu kila wakati, utaweza na kufuata njia yake, na utaweza na kutokea, na utaweza na kuvumilia mpaka dakika ya mwisho. Maana neno la Mwenyezi Mungu hutuambia ya kwamba yule ambaye ataweza na kuvumilia mpaka dakika ya mwisho, huyo ndiye atakaye okoka. Ninakutakia wakati mwema, wakati ambapo unajiandaa ili ukaweze na kwenda katika ibada, na ukienda katika ibada ukaweze na kuomba kwamba na kuulizia njia ya Mwenyezi Mungu. Pasta, tumeshukuru sana, umekuwa na baraka nyingi kwetu hiyo wiki yote. Mungu na akukumbuke, Mungu na aendelee na kukuongezea mengi, Mungu na akubariki pia. Na kwako mtazamaji wangu, yani ninafurahia tu, maana umekuwa mfuasi kabisa wa hiki kipindi na huwa unakifurahia kabisa. Nilifurahia maana niliweza na kuona hata na wengine wafuasi wa kipindi cha Tusifu wakisema kwamba wakinikumbusha, Pasa, tuweze na kupatana kesho.
Kwa Manyunyu ya Baraka. Nikajua kwamba nyinyi ni wafuasi kabisa wa hiki kipindi. Endeleeni na kubarikiwa na muwe na Jumapili njema, Jumapili ya baraka. Nimekuwa wenu Pastor Lucy Michael, pia nikiwaambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na iwatoshe. Shalom.